Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Katika video hii tutaelezea namna ya kumaliza au kumwangamiza adui yako. Ile video iliyotangulia tulizungumzia kuhusu namna ya kumshinda adui katika vita mathalan au katika hali yote na kumtawala. Sasa pengine adui huyu unataka kabisa yani kummaliza na kumuondosha katika hii dunia. Pengine ni adui ambaye yeye dhulma zake ni kubwa sana, na leo akiachwa ataendelea kudhulumu na ataendelea kunyanyasa wanyonge na kufanya kila uovu katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo bila shaka adui kama huyu hatuna budi sisi kumlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshtakia, basi tujue namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kupambana na adui kama hii, adui kama huyu. Lakini tunaweza vile vile kupitia kwa Qur'ani tukamshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukaweza kumwangamiza adui kama huyu. Tunajua katika mujtama wetu, katika ulimwengu wetu, maadui wamekuwa wengi kwa kila namna wanavyopambana, wanavyonyanyasa wale wanyonge, wanavyotesa wale wanyonge. Yote ni kwa sababu pengine wanataka mali, wanataka vyeo, wanataka ardhi, wanataka vyovyote yani katika maisha yao, malengo yao kuyafikia katika maisha yao. Utapata wanafanya kila namna ya kudhulumu. Ima atamdhulumu mwenzake ardhi yake, atamdhulumu mwenzake mali yake, hata wengine pia kumpokonya, pia kuwapokonya watoto kama katika nchi fulani ambazo kwamba zina madhulumu wazazi na kuwapokonya watoto wao, ama mtu vile vile kumpokonya cheo chake, kumharibia cheo chake, dhulma. Pengine mtu au amnyang'anye mali yake kwa namna yote katika maisha yake. Utampata yani anafanya kila namna kwa ajili kudhulumu na malengo yake yafikie. Kwa hivyo watu kama hawa bila shaka ukitaka kupambana nao kwa njia ambayo kwamba ni ya rahisi na haitokugharimu, basi wewe ni kumlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha umwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye vile anavyotaka juu ya huyu dhalimu. Na katika Qur'ani kama ninavyosisitiza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia njia kadha wa kadha za kuweza kupambana na maadui kama hawa. Na miongoni mwa faida ambazo kwamba nitapenda kuielezea katika video kama hii ni namna ya kuweza kumwangamiza yule adui ama kumuua, hata kumuua kabisa yule adui. Lakini wasia ambao kwamba nautoa, unapotaka kufanya hivi ambavyo kwamba mimi nitakuelezea katika video kama hii, taelezea katika video kama hii, ujue mfanyie yule ambaye kwamba unajua wazi anastahiki kufanyiwa, kwa sababu ukifanya kwa sababu ya tamaa ya dunia, ni mtu amekwambia bwana, kuna mtu fulani amenifanyia hivi, kwa hivyo mfanyie, na huna uhakika kwamba kweli kafanya jambo kama hili, pengine tu ni ugomvi wao, ama pengine ni nia mbaya, anataka kumdhuru yule mwenzake. Kwa hivyo wasia wangu ni kwamba usifanye wala usikubali kufanya jambo kama hilo, kwa sababu ukifanya hivyo ujue kwamba kesho ni masuhulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamisha mbele yake na uweze kujibu maswali, na itakuwa ni hasara kwako wewe katika hii dunia na vile vile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nasaha kubwa ni kwamba huu utaratibu ambao kwamba takuelezea ama hii faida taielezea kwamba itumie kwa wale ambao kwamba ni mustahik, unajua wazi kweli huyu anadhulumu, huyu anafanya maovu, huyu ananyang'anya haki za watu. Basi bila shaka ukimfanyia mtu kama huyo itakuwa ni mustahiki, kwa maana yeye kweli anafanya mambo kama haya, na bila shaka haitakiwi mtu kama huyo yani kubaki katika dunia hii kuendeleza ufisadi, kwa sababu inna Allaha la yuhibbul mufsidin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wafisadi. Kwa hivyo utaratibu ambao kwamba utaufanya katika faida kama hii ili uweze kutimiza malengo yako ni utafanya hivi: utakaa au baina ya ule wakati baina ya sunnatu subhi na salatu subhi, yani mwanzo utaswali sunna ya qablia salatu subhi. Ukisha kuswali qablia ya salatu subhi, kabla hujaswali swala ya faradhi, utasoma suratul Fil mara 40. Na bila shaka katika jambo lolote lazima umeutie nia. Kwa hivyo utatia nia ambayo kwamba wewe umeikusudia. Kwa hivyo utasoma suratul Fil mara 41. Ukisha kumaliza kuisoma suratul Fil mara 41, utasoma vile vile majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayofuata, nayo ni Allahu Alqadiru Almuqtadiru Alqahiru kulli jabbarin anid nasir alhaqi ama nasiru alhaqi haythu kana bihi alhawlu walquwwatu in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun. Utasoma maneno haya baada ya kusoma suratul Fil mara 41, na vile vile utasema maneno kama haya mara 41. Nitarudia, nayo ni Allahu Alqadiru Almuqtadiru Alqahiru kulli jabbarin anid nasir alhaqi haythu kana bihi alhawlu walquwwatu in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun. Ukishasoma hiyo sura mara 41 na usome hii ni dua ama haya maneno majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 41, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataweza kukuitikia dua zako, na yule ambaye kwamba yeye amefanya anastahiki kupatwa na mambo kama haya, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumfikishia. Kama ni kuondoshwa katika dunia, Allah atakuwa ni mwenye kumuondosha katika dunia kama hii. Lakini nikisisitiza zaidi ni kwamba mfanyie yule ambaye kwamba yeye anastahiki kufanyiwa, wa ila itakuwa ni yenye kukurudia wewe katika maisha yako, na itakuwa ni nadama, majuto kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi faida unaweza ukapeana watu wengine pia wafaidike, lakini pia unapowapatia faida wengine uhakikishe kwamba unawasisitiza haya ambayo kwamba nimeelezea ya kwamba wawafanyie wale ambao kwamba wanastahiki kufanyiwa, ili balaa ama na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zisiwarudie wao kwa makosa yao ambayo kwamba wameyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri, na mambo ya shari yote Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na atujalie, atupe katika dunia yetu hii mema, na vile vile katika akhera yetu atupatie mema, na atukinge na adhabu ya kabri na adhabu ya jahannam kesho siku ya Kiyama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wabillahi tawfiq.